Hujambo mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo hii leo mtazamaji, tukio kubwa la kihistoria limefanyika katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo treni ya kwanza ya majaribio ya mkandarasi imeweza kutembea juu ya reli ya kisasa ya standard gauge inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Tukio hili mtazamaji, kama ambavyo nashuhudia kwenye picha zetu, limeshuhudiwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isaac Kamwelwe, akiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Kwanza waziri amewahakikishia Watanzania kwamba zitakuja treni za kisasa ambazo zitakuwa na mabehewa 8 na vichwa viwili mbele na nyuma. Kikienda Dar es Salaam kinaenda na kichwa cha mbele, kikirudi Morogoro kinakwenda na kichwa cha nyuma. Hiyo ndio treni ya kisasa ya mwendokasi itakavyokuwa. Lakini hii ni sehemu ya treni ya majaribio tu ya mkandarasi, lakini na sisi wanahabari tumeenjoy kwa kupanda usafiri huu. Hebu tumsikilize Mheshimiwa Waziri akizungumzia kuhusiana na ujio wa treni hizo zitakazonunuliwa na serikali tena kwa fedha za Watanzania.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika hatua za manunuzi ya vichwa vya treni lokomotivu 22, mabehewa ya mizigo 1430, mabehewa ya abiria 60 ya kisasa na treni seti 5 zijulikanazo kama EMU, Electronic Multiple Unit. Hizi seti 5 maana yake treni moja inakuwa na mabehewa 8, alafu mbele kichwa na nyuma kichwa. Hizi ziko pamoja. Kwa hiyo hizi ni seti 5. Ikitoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kichwa cha mbele ndo kinavuta. Ikitoka Morogoro kile kinazimwa, hiki kilichoko nyuma kinakuwa mbele kinavuta. Tunanunua seti 5. Kwa hiyo baada ya muda kwenda Morogoro itakuwa ni rahisi sana. Na tunaendelea na huo ununuzi kwa kutumia fedha hiyo hiyo, ndugu zangu, fedha ya Watanzania ambao wao wamejitolea kulipa kodi ili waweze kupata kitu kizuri. Lakini tutapata maelezo ya vyombo hivi ambavyo vimewasili kwa ajili ya kuharakisha ujenzi, sio kwa ajili ya kupanda abiria. Wanaopanda hivi ni wahandisi tu, na nyinyi wanahabari leo mkipanda haya mabehewa, nyinyi ni wahandisi. Mabehewa mengine tuko kwenye taratibu za manunuzi, yanakuja mabehewa mapya mazuri, yanapendeza, yanapendeza kama inavyopendeza CCM. Mtafurahi wenyewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa alizungumza naye pia kwa upande wake kuhusiana na tukio hili. Hebu tumsikilize mtazamaji.
Katika majaribio haya ya kihandisi ambayo yataendelea kwa kadri wanavyozidi kusogea, wanaendelea kufanya majaribio, lakini kuna majaribio ya kimkataba ambayo yanafanyika baada ya ujenzi wote kuisha na treni. Mheshimiwa Waziri, unajua kwamba tuko katika hatua za mwisho kabisa. Treni zitakazokuja si hiyo inayoonekana hapo, hiyo ni ya wahandisi, lakini treni zitakazokuja zitakuwa ni treni mpya na treni za kisasa kabisa kabisa. Na tungeomba jambo hili kwa ndugu zetu waandishi wa habari waliweke vizuri kwamba kinachoonekana kile ni treni za wakandarasi ambazo wanatumia katika ujenzi, lakini baada ya kumalizika ujenzi wote kwa mujibu wa mkataba wetu, tunafanya sasa testing and commission kwa kutumia treni ambazo za kisasa.
Jamani, tiketi yangu nakwenda kupanda treni sasa. Umeiona? Na nyinyi mnapewa.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, baada ya kushuhudia ufunguzi pale nje, sasa tumeingia ndani ya treni ambapo sasa mtazamaji tumepanda kwenye treni ile ambayo anaitumia mkandarasi kwa ajili ya kubebea vifaa, lakini pia kukagua mradi huu akitumia treni hii ya ukandarasi ama treni ya uhandisi. Mtazamaji, tumepanda na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, lakini pia hata maafisa kadhaa kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Hebu tuwasikilize wanasemaje kuhusiana na namna ambavyo wanajisikia raha kwenye treni hii ya mhandisi ambayo anaitumia kukagua mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mimi ni Beni Mwanantala. Hebu tuzungumze. Kiongozi, unaitwa nani?
Mimi naitwa James Kandoya, ni mwandishi wa habari wa gazeti la The Guardian.
James?
James Kandoya.
Kandoya ni mwandishi wa habari wa gazeti la The Guardian.
Hebu tuambie, ndoto yako nahisi kama imetimia hivi kwamba sasa tulianza kwa kujenga hatimaye leo imetimia.
Hakika ndoto inaelekea kutimia. Niko hapa najisikia furaha sana kwa siku ya leo baada ya kuona yale mambo yote ambayo yamefanywa toka hatua ya awali mpaka sasa. Leo tunafanya jaribio la kwanza na treni ya kihandisi kutoka Soga na kwenda kilomita kadhaa mbele.
Kwa kweli leo ni tukio la historia kwangu kushuhudia ili treni kichwa cha majaribio kufika hapa na kusikia kwamba hatua ambayo serikali imefikia na ujenzi umefikia kama 56 ni kitu ambacho nimeona kama ni maendeleo makubwa sana katika Tanzania na East Africa in short, ni kitu cha historia kwa kweli. Nampongeza kweli rais kwa hili, kwa sababu inaonekana kwamba kitu ambacho aliahidi kimeanza kutekelezeka, na ninaamini mpaka itakapofika mwezi wa 12 naamini itaanza kufanya kazi kama alivyosema, kwa sababu hatua inaonyesha kwamba inaenda kama ilivyotakiwa.
Acha kabisa. Enzi zile saizi soda zote na vyakula vyote vingekuwa ishamwagika, tunafanya tu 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 tu, basi vinakwenda. Lakini saa hizi ukiniambia nimetoka wapi naenda, yani sisikii chochote, niko raha mustarehe.
Kwanza nimpongeze Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hii kazi kubwa ambayo ameifanya. Unajua Watanzania huko hawaelewi. Yaani mimi ningependekeza wangekuja baadhi yao wale ambao ni wabishi wabishi wangekuja kujionea mambo ambayo yanaendelea huko. Hii ni treni safi kabisa. Tunaambiwa ni ya kihandisi. Lakini kama treni ya kihandisi ni hii, hizo za abiria zitakuwaje?
Watu wengi walidhani hii ni ndoto, lakini sasa ndoto inatimia, na mimi ni shuhuda wa ndoto inavyotimia. Kwa mimi nasema heko sana Rais JPM.
Asante sana mtazamaji, hapana shaka kuna kila sababu ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hiki ambacho amekifanya mtazamaji, kutujengea reli ya kisasa ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hii ni ya awamu ya kwanza na tunaambia ujenzi umefikia 56%. Mtazamaji, unapoona hapa, ingekuwa ni treni ile ya zamani ungekuwa unasikia kelele kan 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 kan, lakini hapa ni kimya kabisa kwa sababu reli hii imeungwa na ule mfumo wanaoita flashback wedding. Reli inaunganishwa kwa umeme, ndio maana hayo maungio huyasikii kabisa. Hebu njoo sasa taratibu nikulete katika chumba cha VIP, sehemu ambayo wamekaa akiwemo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini pia na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa. Njoo mtazamaji, karibu.
Treni ya namna hii kwa mara ya kwanza nimeipanda wakati niko Japani miaka hiyo, lakini pia naipanda nikiwa niko Ulaya. Treni ambayo ni tulivu, unaona hata tumeweka maji hapa, tungeweka glasi ya kahawa, haiwezi, maji hayawezi kusukasuka. Hata ungechukua tone moja la maji ukaliweka kwenye meza, haliwezi kutililika.
Naam mtazamaji, hatimaye sio ndoto bali ni kweli. Na mtazamaji, baada ya kutembea umbali wa kilomita kama 14 15 hivi, treni yetu ya uhandisi ya mkandarasi imerejea hapa katika station hii ya Soga mtazamaji, na ni treni moja nzuri sana mtazamaji, tumeenjoy humo ndani, watu wamefurahi, wanahabari, lakini pia hata maofisa kadhaa wa mkandarasi pamoja na wale wa shirika la reli Tanzania TRC. Ama kwa hakika mtazamaji, Tanzania yenye neema tele inawezekana, na hii ndiyo Tanzania. Kutoka hapa Soga mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.